Vipi na mwaka mpya? Baba yangu anasema hivi atanipeleka uwanja wa ndege. Aya, dadangu umejiandaa vipi na mwaka mpya? Baba yangu amesema hivi, baba yangu amenunulia zawadi. Aya, kakangu umejiandaa vipi na mwaka mpya?
Babangu kaninunulia suti hiyo, suti kali sana.
Aya, kaka wa Mungu na wewe umejiandaa vipi na mwaka mpya?
Nyumbani tumepika pilau kubwa hiyo, hata mtaitamani.
Aya, kakangu umejiandaa vipi na mwaka mpya?
Baba kaninunulia raba kali hiyo.
Aya, kakangu umejiandaa vipi na mwaka mpya?
Babangu kasema hivi, amenunua kuku hilo kubwa tutakula.
Vipi kuhusu sadaka shukrani?
Ah.
Watoto vitu vyenye thamani, lakini tunasahau kuwapa sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tunaomba tujifunze hilo kwa ajili ya kuwatengeneza watoto kizazi kijacho, kizazi kizuri sana. Mungu abariki.
Heri ya mwaka mpya. Washiriki, kama mlivyoona igizo hili, takiwa tuwe na tabia njema kama hawa watoto wetu walivyotufanyia. Washiriki, tukiwa kwenye mabasi au madaladala au kitu chochote cha usafiri, ukimwona mtu ana uhitaji na pia wewe umekaa, takiwa wewe umsaidie, takiwa wewe usimame na pia yeye umpe siti yake. Amina. Takiwa wasaidie wenye wahitaji, kwa mfano vipofu, wajawazito na wazee. Amina.
Kadi askari wangu mwingine kaondoka kwa mabega jamani. Acheni kelele. Acheni kelele. Acheni kelele. Imependeza. Askari wangu wote wameondoka. Hebu nenda na wangu wa mbele. Acheni kelele. Acheni kelele. Nayo inapendeza. Askari wangu wote wameondoka. Hebu na mimi ngoja nitoke. Acheni kelele. Acheni kelele. Acheni kelele.
Injili ni ngumu na ina vitisho, si ndio? Tunapokwenda kuhubiri kule tunakutana na vitisho, lakini niwaambie, akiwepo Mungu, vile tunavyoviona ni vigumu vinarahisishwa. Haleluya!
Wachungaji mbalimbali wametuombea, wametutia moyo mpaka leo hii sasa na sisi tumekuwa baba na mama Michael. Bwana atukuzwe sana. Napenda kuwatia moyo katika matatizo yote, Bwana anafanya njia na tena anajibu kwa wakati wake. Na mambo mengi ya kushuhudia, niseme kwamba sijawahi kumuomba Mungu kitu akanyamaza kimya. Tumtegemee Mungu. Hata kama kuna tatizo ambalo kwako ni kama mlima, Mungu anatenda. Tuendelee kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Karibuni tuimbe pamoja namba 3.
Taja kitabu katika Biblia tofauti na Esther ambapo ndani yake hamna neno Mungu. Mkono, mkono, mkono. Kitabu katika Biblia tofauti na Esther ambapo ndani yake hakuna neno Mungu. Karibu, karibu, karibu. Wasoma Biblia, Adventista wa Sabato ni watu wa maandiko. Karibuni. Karibuni. Kuna mkono hapa? Ehe. Wimbo ulio bora. Ni kweli wimbo ulio bora. 5 5 2 B B group. Inaonekana au mliambizana? Na wanawake mashuhuri ambao wamefanya mambo ya ajabu katika Biblia. Unaona? Kuna mambo mengi ambayo wanawake wametenda katika Biblia na wanatambulika. Lakini nitajeni mwanamke mmoja ambaye Biblia imesema tumkumbuke. Mwanamke mmoja. Mikono ni mingi. Mke wa Lutu. Basi karibu huku mbele. Mfalme ambaye ametawala kwa muda mfupi sana ni mfalme yupi? Na kama hauwezi ukasema jina, basi hata useme alitawala kwa muda gani. Yaani mfalme aliyetawala kwa muda mfupi sana katika Biblia ni mfalme yupi? Kama hujui jina, basi ni siku ngapi? Amini ni muda gani alitawala? Karibu. Na Daudi? Hapana, Daudi hapana. Kuna mkono hapa, karibu. Lakini sijui umelitolea wapi. Taja watu watatu katika Biblia ambao waliwahi kuua simba. Watu watatu ambao waliwahi kuua simba. Watu watatu. Okay, karibu. Samson wa kwanza upande huu ana pointi 3. Mwingine karibu. Daudi, okay, Daudi tatu. Watatu huyo ndo atapewa zawadi. Mtu wa tatu aliyewahi kuua simba tofauti na Samson na Daudi. Karibuni. Wasoma Biblia, maandiko ya Bwana. Karibuni. Tumeshindwa. Karibu. Umegugo. Kwenye Kiswahili hakuna Benaia. Hapana, umegugo. Lakini tutakupa zawadi. Alikuwa anaitwa Benaya. Ya kushuhudia swali likawa gumu, unaweza ukagugo, si ndio? Lakini tukalili maandiko. Okay, katika Biblia kuna manabii wa kike, si ndio? Manabii wa kike. Taja nabii wa kike ambaye watoto wake walitajwa kwa majina. Nabii wa kike ambaye watoto wake walitajwa kwa majina.
Iko karibuni. Nabii wa kike ambaye watoto wake walitajwa kwa majina.
Mke wa Isaya, nabii mke.
Okay, Bwana akubariki sana. Alikuwa ni aliolewa na Isaya. Watoto wake wawili wametajwa katika Isaya 8:3 na Isaya 7 mstari wa 3.
Wa baraka na mkono wa pongezi. Actually kuna jambo ambalo ofisi ya wazee tulikuwa tumeandaa, lakini kuna jambo kidogo lilikuwa nje ya uwezo wetu, hatukuweza kulikamilisha. Tutaifanya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nipende kuwatambulisha kwenu ambaye katika idara ya watoto pamoja na idara ya vijana, sasa kwa Pathfinder pamoja na wavumbuzi, aliyekuwa akijitolea, alijitolea sana huyu mhusika, anyway, nimeshamtambulisha ni mama sasa. Alijitolea sana kuwasaidia watoto kwa kadri alivyokuwa na uwezo huo, na actually tulimuona akifanya hivyo. Na huyo si mwingine ni Maria Joseph. Sijui kama yupo Maria Joseph. Mwingine tuzo ya mwalimu bora wa madarasa ya shule ya Sabato. Huyu kulingana na kanuni ambazo tuliweka sisi ofisi ya kuwa outstanding katika walimu wa shule ya Sabato. Alikuwa akiwahi, darasa lake pia lilikuwa liko vizuri katika ulishwaji na pia alikuwa na outreach. Actually wamefanya vizuri madarasa mengi, lakini pia darasa hili lilikuwa outstanding. Tunatambua kazi nzuri iliyofanywa na kamati ya maombi. Mungu awabariki sana. Kwa mwaka wa pili sasa mmeendelea kusimama imara katika kusimamia maombi ndani ya kanisa. Na hili kwa kweli tunaitambua kama ofisi ya wazee, kwa sababu kanisa bila maombi limekufa, na hilo mmelithibitisha. Niwaombe mfike mbele, ile kamati nzima tafadhali mfike mbele. Hawa wana maombi kwa kweli wamekuwa na kazi nzuri kwa mwaka wa 2023. Walitembea sana kuwafikia washiriki, walitembea sana katika kuwaombea, lakini pia kusimamia maombi ndani ya kanisa. Yupo mwingine ambaye ofisi ya wazee iliyo katika kufikisha ujumbe wa kanisa kwa watu, lakini pia kuitangaza kanisa la Waadventista Baruti. Na huyu si mwingine ni Eliaki Daniel, alikuwa ni kiongozi wa mawasiliano ndani ya kanisa. Tumeshuhudia kazi yake njema ambayo ameendelea kuifanya. Mungu ambariki sana. Na katika madarasa 15 kama ambavyo taarifa ya shule ya Sabato inasema, mwalimu pamoja na mwenyekiti tafadhali mpite kwa ajili ya mbaraka huo, na tunatambua kazi nzuri ambayo mmefanya kwa darasa, amini, katika idara ya shule ya Sabato. Huyo mbele ni anaitwa Nyamosega, lakini huyo nyuma anaitwa Bwana Riki Mbusi. Pia tulitambua katika idara kuna tuzo ya mkuu wa idara bora katika idara ambazo tunazo ndani ya kanisa, na kulingana na ofisi ya wazee wa kanisa tunatambua mkuu wa idara ya huduma Hiram Kitururu kwa kazi nzuri na kazi njema ambayo ameifanya kwa mwaka wa 2023. Nimwombe mkuu wa huduma tafadhali, popote ulipo. Hajafika, katibu wa huduma ya mkuu wa huduma. Maisha. Hajaisha mpaka viishi. Mbarikiwe sana. Yupo ambaye pia alikuwa katika wazee tuliona yupo ambaye alijitolea katika kufanya kazi ya Mungu japokuwa hakuwa na idara, Lakini alikuwa akipewa kazi au kazi ipo hapo, alikuwa akisimama imara katika kuhakikisha kwamba jambo haliharibiki, japokuwa hakuwa kiongozi ndani ya kanisa, ila alikuwa ajitahidi sana kushirikiana na viongozi katika kutekeleza majukumu hayo. Na huyu si mwingine ni Bwana Musa Fute. Tafadhali ulipo Musa Fute, kijana huyu amejitahidi sana katika kazi ndani ya kanisa. Hayupo? Mwaka wa 2020. Tulitoa kwa kuna tuzo ya mkuu fanyika kwa uzuri, japokuwa unaweza kukuta yuko peke yake na kazi yake inafanyika, japokuwa ni kazi ngumu, lakini alikuwa akiifanya katika ubora wake na katika standard hizo ambazo zinatakiwa. Na hawa wawili ni yupo Lugano Mwakiaba, shemasi mkuu wa mwaka 2023. Hali kadhalika yupo na Andrea Matapa, huyu ni fundi mitambo. Kwa kweli hapa tumekuwa na usikivu mzuri kwa mwaka wa 2023. Iwe ni Jumatano, iwe ni Ijumaa, kufungua Sabato, wako wawili, wako watatu, Matapa atakuwa hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Mungu awabariki sana kumtumikia shambani mwake. Na mwisho, changamoto moja ambayo tuliipata kwenye baraza la kanisa, tulitoa changamoto hiyo, sio kwamba tulipata changamoto, tulitoa changamoto hiyo kwamba baraza nalo litupe kwa kura zake kwamba mnaona kwamba mtumishi gani ambaye jamani mmevutiwa naye kwa mwaka huu kama baraza la kanisa. Na baraza la kanisa lilipiga kura ile inaitwa ya siri, na wazee tukaihesabu, na aliyeibuka kwamba mtumishi bora kulingana na baraza la kanisa, macho ya baraza la kanisa, alikuwa ni mkuu wa huduma Hiram Kitururu, ambaye alipata kura katika kura zilizopigwa ilikuwa kura 5 katika kura 13 zilizopigwa. Wapendwa, Mungu awabariki sana wote ambao tumetambua huduma yenu katika kanisa, kazi njema katika utumishi wenu kwa nafasi zingine ambazo mtakuwa nazo kwa mwaka wa 2024. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunafika ukingoni mwa ibada yetu, na mwisho ni neno la Bwana ambalo litasimamiwa na Pastor Shemba. Hivyo niwaalike wote tusimame.
Mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Piga magoti tuombe.
Natoa sifa na shukrani kwa ulinzi wako mwema ambao umekuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Yesu, ni wengi walikuwa wanatamani kuiona siku kama ya leo, lakini hawakuweza, mfalme wa mbinguni. Lakini sio kwamba sisi tuliofika ni wazuri sana, mfalme wa amani. Sio kwamba sisi ni waungwana, ni kwa sababu ya rehema zako. Yesu mwema, tunashukuru kwa upendeleo huo. Asante Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, tukijua Mtakatifu tunapitia changamoto mbalimbali. Yesu, kupitia jioni ya leo na siku mpya hii, kutana na changamoto zetu. Yesu, kuna watoto wako wamekuja, kila mmoja akibeba mzigo wako. Yesu mwema, tunaomba mizigo yote tuiache katika mwaka uliopita, lakini Yesu tupokee. Wapo ambao wamekuja kwa sababu ya kiafya, Yesu kutana nao katika jioni ya leo. Lakini Yesu, wapo ambao wamekuja na changamoto mbalimbali. Yesu, wapo ambao wanatarajia kupata wenzi, lakini Yesu kutana nao katika jioni ya leo. Wapo ambao wanatafuta ajira, Yesu mwema, hebu ndani ya mwaka huu kutana nao katika kipindi hichi. Asante mfalme wa amani. Tunaombea pia wale wote wanaopitia changamoto mbalimbali, wakiwemo wafungwa. Yesu kaweze kuwakumbuka. Lakini Yesu, tunaombea pia na wahitaji wote ulimwenguni kote wanaopitia magumu. Lakini Yesu, wapo ambao wanapitia changamoto mbalimbali Nchi kadha wa kadha, vita vikali, Yesu kawakumbuke. Lakini pia tunaombea na taifa letu. Baba, viongozi katika taifa hili ukawape hekima ambapo wataweza kutuongoza mtakatifu kwa hofu ya Mungu. Yesu ukawape jonzi ambao mtakatifu tukapokuwa naongoza, waongoze katika utakatifu wako. Lakini viongozi wa kanisa kuanzia ngazi mahalia mtakatifu mpaka General Conference tunawaweka mikononi mwako, kaweze kuwaongoza mtakatifu na Roho wako mwema, ili wakaweze kutumikia kwa kichwa. Yesu mwema. Lakini jioni ya leo tunamkabidhi hata mchungaji Shemba anapoenda kusimama kunena na wana wako. Yesu mwema, ukakutane na kila mmoja Yesu. Asante Baba, maana tunaomba tukiamini kwamba umesikia na utatenda kupitia kwa jina tukufu la Yesu Kristo. Amen.
Kazi nakuja ta nyumba leo nimerudi nimenunua TV leo, jana imeondolewa haipo. Basi akaenda sokoni akanunua vitu vitu huko vile vya kujionyesha, maana hajui mwizi ni nani. Kama kweli kama alivyoniona jana na juzi na TV jana ikaondoka, kwenda akaniona tena, akachukua vitu vingine anaonyesha onyesha huko radio sijui nini, akaja kaviweka, alafu akajifanya akatoka kwenda kazini, baadaye akarudi akaingia kwa mlango mwingine wa nyuma akatulia. Baadaye si mwizi akaja, yule mtu yuko ndani na ana upanga mkali. Mwizi akachungulia dirishani, amesogeza dirisha likafunguka, akaingiza kichwa, na aliyeibiwa yuko ndani, alafu kichwa kimeingia chote, ninaangalia hivi. Ameshtuka, kuna mtu kabla hajatulisha kichwa amekatwa shingo, kichwa kikaanguka ndani, mwili ukaangukia wapi? Nje. Kichwa kiko ndani, nje. The head inside, the body outside. Outside, inside. Inside. Ikaja kesi ya polisi, wameambiwa waandike huyu mtu kafia wapi. Wanajadiliana masaa matatu, wanasema hivi, kwa vile kichwa kiko ndani, amefia ndani. Anasema kama amefia ndani, mwili umetolewa na nini kwenda nje? Na amefia nje, maana mwili ndio mkubwa, kwenda kichwa kimerushwa tu ndani. Wakabishana masaa matatu. Baadaye wakasema tusibishane sana, tuandike hivi, kafia ndani nje, he died inside outside. Tusiwe watu wa nje ndani, ingieni ndani katika kanisa la Mungu. Anataka kutafuta kwa chochote kama alivyotafuta Daniel, akukute huko katika kanisa la Mungu. Yaani ieleweke waziwazi, it should be very clear kwamba wewe ni Waadventista wa Sabato, tutavuka salama. Majaribu ni mengi, ni makali, lakini Mungu atatupigania. Wangapi wanasema Mungu tupiganie? 2024 tuwe salama, tumshinde yule mwovu. Mungu tubariki baraka zote ulizokusudia, ulizoahidi kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Hebu simameni. Kama ni ombi lako, Mungu akubariki, simameni. Endapo kuna mtu miongoni mwetu mwenye changamoto kubwa ambayo bila msaada wa Mungu huwezi kuvuka salama, tembea kuja mbele tuombe. Sahani ya maombi tutazidi Hataweza mtoto hata mmoja, tunaweka katika mikono yako jioni hii ya leo. Wasiugue kamwe, wawe na afya tele, wawe na akili sana darasani, na wawe mafundisho kwa wengine pia wasiokutegemea. Hapo kuna wagonjwa, Wapone kwa jina la Yesu. Hapa kuna watu wamekuja na mizigo isiyojulikana, wamekuja kwako Yesu Kristo, watoe mizigo hiyo iishe sasa hivi, isahulike milele zote. Waingie, tunapoingia katika mwaka huu 2024, taabu zao zote ziwe zimesahaulika milele zote. Baba, tembea nasi, nguvu zako ziwe juu yetu na mamlaka yako yote, tukiwa na amani tele mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.